Niwe na mambo mawili matatu. La kwanza kabisa, namshukuru Mungu aliyenitoa kwetu Tabora na kunileta Buha. Aliniambia hapa sio kwetu, Sikonge. Nikamwambia hivi, tunza ndugu zangu waingie mbinguni, na mimi naenda kuwaingiza mbinguni wazee wa Buha. Kwa hiyo kwa miaka 43 nimetumika katika vita. Waebrania 12, Waebrania 12 mstari wa 7 mpaka 13. Wosia huu si kwa viongozi tu, kila mmoja wetu aliyeko mbele yetu unamhusu. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo, tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa kiroho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utukufu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa ni kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyoosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Niseme tu kifupi, Mungu ametuhesabu ni wanaye, na baada ya kutuhesabu wanaye, ana nafasi ya kutuonya, hata mara nyingine kuturudi ama kutuadhibu tunapokosea. Sasa anasema kama hatuwezi kurudiwa, tunakuwa wana wa haramu. Hakuna anayekubali hapo kuwa mwana wa haramu. Kuna mtu? Kuna mtu? Kama si kupendi kuitwa mwana wa haramu katika familia yenu, na familia ya Mungu ni hivyo hivyo. Unapoonywa, unapokaribiwa, chochote kile kifanye kwako kinakuletea matunda. Umejifunza Sunday school vizuri sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme hivi, ujihesabu ni mwana wa Mungu, lakini una mzazi wako ambaye ni Mungu Baba. Unapokosea anakuonya, anakurudi ama kukuadhibu. Usipokubali kuadhibiwa ni mwana wa haramu. La pili ambalo litakuwa ni la mwisho, nifanye shughuli inayonihusu. Watumishi wa Mungu, naomba sana, naomba sana, juma la 70 la Danieli mlango wa 9 24 mpaka 27 limebeba kalenda ya miaka 7 ya kiyama, ya mwisho wa dunia, ya mwisho wa maisha haya. Najua walio wengi sana tunapenda kuishi maisha marefu na mafanikio na vitu kadhaa, sio vibaya, lakini nimesimama kwa heshima yako na Mungu kwamba mji mwema, mji mwema, mji mwema, kama hamtanisikiliza. Tumechora na blackboard hapo, Hakuna mtu atakayevuka muda wa mavuno, kuvunwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe, hili ni onyo kwa dunia nzima. Nimeeleweka au nimesikika? Kwa nini alama zote mpaka kubariki ushoga na kadhalika, jambo ambalo liliangamiza dunia, leo yako hadharani, yanatetewa. Sasa kwa yule anayesikia ana bahati yake nzuri, kwa mtu asiyesikia itakula kwake. Kwa nini? Ufunuo 13 mstari wa 6 mpaka wa 7 na wa 8. Hebu nisaidie kusoma nimalizie huu. Ufunuo 13 6 mpaka 8.
Ufunuo 13 mstari wa 6 hadi wa 8. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Akapewa nafasi huyo mtu mpinga Kristo kufanya vita kinyume na waliookoka na akawashinda. Kwa hiyo wewe uliookoka jiandae kupambana naye, sio mimi. Wakati wake wa kufanya kazi umefika.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila
Uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa,
na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi
dunia, wakao juu ya dunia watamsujudu
watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima,
kila mtu ambaye jina lake halikuandikwa katika daftari ya uzima. Sasa unaposimama hapa kwa shughuli zozote, popote ulipo, jaribu kucheki jina lako katika daftari la uzima, sio EAGT Mji Mwema. Mungu hana dhehebu wala dini.
katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aliyesulubiwa tangu kuweka misingi ya dunia. Yesu aliyesulubiwa tangu kuweka misingi ya dunia. Malizia. Huyo mtu katika ile sura 13 alipewa nafasi ya kufanya kazi miezi 42, maana miaka mitatu na nusu. Hiyo mitatu na nusu mpinga Kristo anamalizia, lakini imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo kana kwamba yeye ndiye anaanza. Kwa hiyo nikutangazie kwamba 2019, 2029, 28, 27, ile nusu yake inaangukia 26. Na nabii wa uongo ambaye anaandaa haya mapingamizi na kuwaunganisha watu anaanza 2023, 24, 25, 26, ile tatu na nusu yake wanakutana hapo. Huo ndio mwaka wa kiyama, mwaka wa wengi hatupendi kutangaza. Sawa, utangaze usitangaze, amini usiamini, haitadondoka hata hili. Kwa heshima ya Mungu ameniweka nilitangaze hilo. Tangazo hili lilikuwa tangazo sehemu mbalimbali, lakini haikuwa mahali pake. Tukaja kuzindua hapa tarehe 9 Aprili. Sasa tumesikia mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia ndio huo. Maisha haya yatakuwa hayapo 2026 kuvuka tukafika 29 na kuendelea. Sahau, sahau. Mwenye uovu atende dhambi na mtakatifu azidi kutakaswa. Sasa leo ninasimama na neno hili moja tu. Napenda kurithisha huduma watumishi wangu ambao watasimama badala yangu. Mimi nitakuwa msikilizaji, mshauri kama atahitaji. Siwaagi kabisa, Nasubiri kuondoka tu. Kama nitaondoka na kanisa, kama nitaondoka peke yangu kwa kifo, sijui. Lakini natangaza wazi. Watu wengine mmekataa kutangaza. Kataa usikatae, umeonyeshwa mwisho. Sio lazima uamini wote. Sawa? Sio lazima uamini wote. Atakayeamini huyo huyo ndiye atakayepona. Na bahati nzuri walioandikwa katika daftari la uzima tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo tujiandae. Unasikia? Unanisikia? Huo ndio mwisho wa dunia, wa maisha haya. Yamefundishwa sana kama tunabembelezana. Ubembelezane na Mungu. Mungu akubembeleze. Aliweka maazimio Mwanzo sura ya kwanza ile sura ya pili, siku ya saba hakufanya kazi, sio ya Sabato, na ni pumziko la utawala wa miaka 1000 ambao watakaopona na kunyakuliwa watakuja duniani kuja kutawala miaka 1000. Unanisikia? Haipo miaka mingine zaidi ya hiyo ya kutawala 1000, ndiyo Sabato. Kwa hiyo tangaza usitangaze, kahubiri usihubiri, cheza usicheze, mwisho ulitangazwa tangu kitabu cha Mwanzo. Sasa mwisho wake ukaanza kufunuliwa katika Danieli na Ufunuo. Na mimi ndiyo shahidi wa kwanza na wewe ni shahidi wa kwanza kuyasikia na ukayahubiri. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Nimalizie kusema hivi, idara ya vijana, nikaomba Mwalimu Stanley awakusanye vijana watakaoongoza unyakuo, sio uokovu, waliotawali tayari kwenda mbinguni, kuanzia hapa Mji Mwema mpaka Ulaya yote, Uchina yote, Afrika yote. Nasema kwa mamlaka na Mungu anasikia, ndiye anayenipa uwezo huo. Si umekuja kumwabudu? Sasa tangazo silitoe mimi, analitoa yeye. Mwisho umefika.